So guys, let's talk about comrades today, the university students. I know some of you are going to join this September intake. Those who have get C plus and above, who are going to join, who have been placed by the KUCCPS in different parts of the country. Congratulations to those who pass. But now let's talk about comrade life now. Manze, life imefika mahali when you join university after passing, you get a B plus, you got a B plus, you got a A minus, you got A, you got C plus, you got any grade that you got, and now that you have joined university. So manze, ile siku yenye una join, kuna wenye wao wanaletwa na wazazi, kuna wale wenye wanajipelekanga wenyewe as they join in their respective universities in different parts of the country in Kenya. Hiyo siku una join, mnaingianga shule, unaona life sasa ni tofauti. Like umeingia pale, like it's your first time there, unaona new things that upgrade. So una like time mnaingia mnajiona, at that time you don't have any idea. So mnaingia mmefurahia, life is good. Kwanza first semester in first year, mmemaliza kufanya kila kitu na classes zimecommence, umeanza hiyo time, bro, sister, wazazi wanatuma do, ukiomba pesa yote, pesa ya food nini wanatuma. Hiyo time mlishajaza hadi, how do we call it, HELB. So mko sure HELB itakuja, pesa zinatumwa, wazazi wanatuma everything now and then. Life iko fiti first year, first semester, and then things start to change now from there. Nafika mahali sasa when you call your parent at home asking for money for school fees, asking for money, school fees or upkeep money, unaanzanga tu kupiga simu hivi msee. Unapigianga mzazi simu hivi before hata uulize pesa yenye unataka kutumia, before hata uombe pesa, ashaanza kuambia problem zake za nyumbani. Oh, this and this, oh, your siblings hawajalipiwa fee huko home, nini sijui nini nini. So una imagine umempigia simu na yeye mwenyewe ashaanza kulia, ashaanza complain. So you remain asking yourself, unashindwa hadi venye utamuomba pesa. Unarudi pia unashindwa venye utamuomba pesa, unarudi na relax, unashindwa kumwambia. Na huku university kuna school fees hapo per semester, bro, upkeep, pesa ya food, unahitaji kununua nguo, huwezi kaa umevaa nguo zimeraruka university. You need to eat, you need to wear, that means you need clothes, bro, you need rent, especially kwa private schools. Most of private students huwa, most of them huwa wanaishi kwa nje nje. And kama ni public schools unapata students wakishafika third year, now mnatolewa kwa hostels, mnaambiwa muende muishi nje, muende mrentishe, rent iko hapo. And especially this happens to those students wenye wanaishi wanasomea Nairobi, areas around Nairobi, shule za Thika Road kama KU, Zetech, JKUAT, MKU, Nairobi University. My friend, you need to rent. Rent ni expensive. So bro, inafikanga mahali unashindwa, umelala njaa, maybe Monday umelala njaa, Tuesday umelala njaa, Wednesday hujakula. And then something, kuna kitu yenye huwa inafanyika tena.
Wakati mulipita exam mkikuja university, wazazi wako, wao ulipita tu exam, lakini wazazi wako ni wale wale, those who are struggling at home to get money. They do not have work, they depend on farming. They have to do farming to sell the product so that they can get school fees, the upkeep for you. Inafika mahali sasa venye sasa Kenya mnaona imekauka, they don't have anything, maisha imekuwa ngumu, economy imepanda. So manze, people wanalala njaa, na ati hao ndio una depend kwao wakutumia pesa na hao hawana. So you remain asking yourself, hapo unaanzia wapi? Unashindwa kitu ya kufanya. So hawana, wewe huna, unahitaji rent. Inafika mahali you are a student, Kuna hii masomo inaitwa online, unafaa uattend online through your phone. Huna bundles, huna wifi, hujakula. Ukipigia mzazi imefika mahali hawashiki simu, hujalipa rent. Unaona? Na landlord amekufukuza kwa nyumba, you don't know what to do, you are stranded. Ukifika shule haujalipa fee, a certain percentage that is required, haujalipa fee, so portal yako ya shule imefungwa, you can't attend lessons. Unaenda kumiss CATs, na CATs ukimiss, kupita the final exam ni ngumu. Umemiss CATs, hujafanya, juu hujamaliza kulipa fee. You are in all this alone, hujui cha kufanya. Maybe ulifungiwa, maybe landlord maybe alifungia nyumba, ulilala nje, ulienda kulala kwa beshte. Imefika mahali maisha imekuwa ngumu, bro. By the time wajamaa wanafikanga second year wakienda third year, wengi wao sasa inafika mahali wanaacha shule. Maybe in the first year mkijoin, maybe mlijoin watu kama tuseme 1,000. By the time mnafika third year, watu kama 200 walishaacha, mko few. So hii mateso yote inafika mahali sasa inabidi student aende atafute kazi afanye. So anaenda kazi afanye, alipwe, ndiye alipe fee, ndiye alipe rent, ndiye akule. Imagine that. Na atatend lesson saa ngapi? So analipa fee lakini attend lesson. Saa zingine anamiss hadi kufanya CAT. Penye anafanya kazi hawataki kujua mambo kama hayo. And the student has to work to get this money. If he does not work, you don't eat, you don't do anything else. Hebu imagine you are a student and you are suffering. You don't have rent, you don't have anything, you have to work and you have to be in school. It started becoming tough. Unapata, na hii ndio imefanya sasa fika mahali unapata other comrades, fika mahali mpaka wengine sasa wanakaa ni kama juu ya mateso na njaa na nini na nini na shida ngumu, maboys wanajikuta mpaka sasa wanafika kufanyia watu pickpocketing. Let me tell you, to be honest enough, university students, they don't steal because they want. Si ati nawatetea, they don't steal because they want, but because the life they are passing through, venye kuteseka wanateseka. Others wanaingia kwa drugs, si ati juu, okay, sisemi natetea mtu, but you found other students wanaingia kwa drugs eti kutoa stress, wengine wanashikwa na depression. Hebu imagine a young man, a young boy anashikwa na depression, bado hata hajakuwa na familia, ashashikwa na depression. What do you think will happen? And ladies, unapata wasichana sasa wamefika mpaka, especially Nairobi, university students, they are now girls are now doing a show. What do you mean by a show? I mean, inafika sasa they are selling their body. They have to sell their body for them to eat. And it is happening. This is real. This is real. This is true. For them to have They have to sell their body for them to eat. It is not easy for them. Bro, imagine. So, like, sasa boys, just imagine us boys. If girls are selling their body, if girls are doing a show, sasa sisi tutatoa wapi wasichana wa kuoa? Na si kwa kutaka kwao, they are doing it because they don't have otherwise. I want to be honest with you. They are doing it because they do not have otherwise. So, my friend, being a comrade is not easy. And then the government has now, we heard that the government has now raised the fee. If you imagine, in a year you have to pay like 600,000. Sasa mzazi kama hawezi kutumia hata so ya kukula, atatoa wapi 600,000? Or mtu anakwambia one semester unafaa ulipe 60,000. Na HELB inakupeaga like tuseme September itakupea 16,000, to imagine abruptly 16,000. Then next year January itakuongezea maybe kitu kama 16,000. Then ungoje mpaka next semester. Na private schools maybe shule kama unasoma 3 semesters in a year. January, April, May, September, September, December. 16,000 italipa hiyo. HELB does not help. HELB does not help. Hakuna kenye inasaidia nayo. It can't pay anything. Na rent iko hapo, fee iko hapo, food iko hapo. Bro, unapigia mzazi simu hawezi shika. Si ati hataki, ana. Unashindwa cha kuanzia. Like for example, I want to talk about this, like there's a student of mine, a fellow student of in our school. The guy, the very moment he joined university, in the first year when he went to join, and let me be honest, I'm not talking about another guy, I'm talking about me. When I joined university in the year 2021, September, when I was called in a school called Zetech, at that time my parent did not have any money. So he had fear, and so he was saying that he had fear, so he was saying that maybe I should not join at that time, maybe I should change a school. And the time for changing a school had already passed, so I could not change my school. So I had to join Zetech University. So my parent was saying that he will not be able to manage to pay school fees at that time. Or if we started, he may only be able to pay for first year. But then I insisted that I'm not going to leave, I'm going to join university. We are going to try and start. So at that time, I was not able to pay for what, how do you call this? For hostel, because hostel was very expensive. At that time, hostel was 18,000, another one 19, another one 28,000. Another one I could not pay, so I had to find a place where I can rent. And so I was to find another colleague so that we can live with him. The guy was called Charles. Call him Chalo. Big up wherever you are. So this guy, when this guy came, at that time, when I joined, I paid first year, per semester, I paid fees. And then I rented a place. And then after 2 days, I met this guy called Charles. And so we had the, at that time, no, at that time, when he came, he was with his brother, and I don't know, he was his, another person was his uncle or somebody like that. So akakuja, nikapigiwa simu na Gate man wa Zetech, so I went and take them. Nikaenda kuonyesha penye wanakaa. Hiyo siku, hiyo time ilikuwa late, it was 6 p.m. in the afternoon. So nikawaendea. So his guardians hawakuwa na place ya kukaa. So ikakuja ikabidi tulale kwa nyumba, in the house, ndio watoke in the morning. Bro, hiyo siku I had only one mattress, ile ya 3 by 6. So uko like, tutalala aje? So kenye tuliamua, nikasema kenye tutafanya, hiyo mattress tukaiweka in such an angle that juu tulikuwa wanne kwa watatu, no, wanne, juu tuko wanne, vichwa zetu ndo zitakuwa kwa mattress, miguu zetu zinakuwa chini. Na chini ni tiles. Na tukalala till morning. Kesho yake wakatoka, tukaanza life, bro. Okay, at that time our parents could afford small amount, small amount ya upkeep hivyo, tukisonga tonga, tukisonga, kafika mahali sasa they can't afford. Like for example, kafika mahali they can't afford, so kafika mahali the best, huwa tunasema the best meal tunge afford that time ilikuwanga ni mayai. Comrade na mayai. Big up kuku. Comrade na mayai. Mayai ilikuwa, it was an expensive meal, but usually tulikuwa tunapika kitu inaitwa nyeni. Wakikuyu wanaita nyeni. Sukuma wiki. Sukuma wiki ilikuwanga ni daily. So ikafikaga mahali unakula sukuma wiki. Leo unapika sukuma wiki na nyanya, kesho unapika sukuma wiki na kitunguu, hiyo siku ingine sukuma wiki na pilipili. Sasa hiyo una change diet. Unaona? And that was how life was. Tukasonga mbele. So like I remember there's a day a certain classmate of mine mwenye tulisoma naye tukiwa high school, she was a certain lady, alikuja kututembelea. When she realized that niko kumbe anasoma KU na mimi nilikuwa nasoma hapa Zetech. So akasema kuja tutembelee. So I was like that day, and in fact that day I was sick. Nikaenda Ruiru Hospital. So I was trying to tell her that she should not come, but she insisted, so I told her to come. Hiyo siku nilikuwa msick. Akakuja kututembelea. The only food we could afford to give her, manze, ilikuwanga mayai. Mpaka alikuwanga anaishi akiniambia our stable food, mayai, mayai, nyeni, mayai, sukuma, mayai, sukuma. Ni ilikuwanga ni una feel kaibu, lakini so there's nothing you can do. I remember ikafika mahali. So ikafika mahali baadaye people nikaacha kuishi na Chalo. We went our separate life. So mi nikaenda kuishi kwingine, yeye akaenda kuishi kwingine. Ikafika mahali life ikakuwa ngumu. And then one day, no, before that, venye nilienda kuishi kwingine, nikapatana na Wakisii wawili. So nikaanza kuishi na hao. Lakini venye one of them alikuwa ana behave, ananitreat, haikuwa fiti. So ikifika time yenye out of these two Kisiis, one of them, okay, there's a time au venye tulikuwa tunaishi tu pamoja, au kuna time yenye I think walibet and they won over 30,000, something like 30,000. So the guys wakaamua kurentisha nyumba ingine. Na hiyo time nyumba tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi watatu na it was 10,000. Rent ni 10,000. So tunatoa, kila mtu anatoa nusu nusu, nusu nusu, nusu nusu, na tunalipa kwa pamoja. Kila mtu alikuwa anatoa quarter quarter, tunalipa kwa pamoja. So wajamaa venye walipata do, we wakahama wakaenda kwingine, wakaniacha kwa nyumba 10,000. So I was like, hii nitawezana kweli? Sina hata pesa ya kuhama. Wakaenda kwa nyumba ingine and then they started their life. So at that time nikauza simu yangu so that I can pay rent. Hiyo time nikalipa, nikauza simu Nikalipa rent. So siku moja, it was a Sunday, nilienda kutembea mahali, nikakutana na mama fulani. I won't say her name. I don't know whether she's okay. I know her by the name June. So nikamuulizaga kazi, akanidirecting, akanipeleka mahali. Then mahali akanipea direction niende mahali Kileleshwa. Then when I went there, hiyo sasa ni, remember, hiyo sasa niko second year. When I went there, manze, kufika pale nikapata manager fulani. Huyo manager akaniuliza kama niko na any idea in hospitality. Like, unajua penye nilikuwa nimeenda, penye nilikuwa nimepelekwa, ilikuwa ni, it was a restaurant. It was called a restaurant, Charlie's, it was called Charlie's Bistro, Kileleshwa. So I was taken there. Kuulizwa kama nishaikuwa waiter, sijawahi. Kaulizwa kama nishawahi do anything kwa restaurant, sina any idea. We, nikatupwa wapi? Steward. Nikaenda kwa steward kuchonga waru, kachonga waru. After nilikuwa nachonga waru, naosha pan, na make sure vyombo hivyo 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 hivyo, na nilikuwa nalipwa 500 per day. So nikafanya hivyo. So at that time I was not able, unajua sasa hiyo time my parent was sick, he does not have money, he could not afford anything, so ilikuwa inabidi nijishughulikie. So nilikuwa nalipwa 500. Na kutoka Kileleshwa mpaka nirudi hadi Ruiru ilikuwa inanicost kuenda na kurudi 200 or 210. So unalipwa 500, ukitoa 210 unabaki na 300. Hujanunua vitu za nyumba. So unapata unafanyia kazi 300. So venye nilifanya fanya hivyo, after one month wakaniongezea pesa, so nikaanza kulipwa 700. So 700, so nilikuwa na 200 was fair, and then 500 hiyo ndio ilikuwa sawa, nisema pesa nimefanyia kazi. Then nikitoa majukumu 1 2 3, save save others, so na save save, nasaidia kulipa rent. Hiyo time sasa venye niliongeza ikafika 700, sasa nikahama kwa hiyo nyumba. Juu hiyo nyumba nilikuwa nimekaa one month, venye niliuza simu nikakaa one month, then nikahama nikaenda single room, nikaanza kuishi huko. So single room was 4300. So nikafanya fanya, nikafanya fanya, and then hey, siku moja, I think there's a time ilifika nikakuwa transferred, nikapelekwa another place called Gemini. That one iko Kilimani. So nikapewa, nikafunzwa kazi ya kukua, how do you call this, an external auditing, kujifunza ku audit bar products za zinaingia na za zinatoka. So nikafanya kazi ya auditing hivyo hivyo. So nikaongezewa pesa, so ikafika mahali I was receiving 17,000. So 17,000 ilikuwa inanisaidia kulipa rent, food, school fees, rent, food, school fees. So nikaenda hivyo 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 hivyo, nikiwa nafanya hivyo, najisaidia 1 2 3. So nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. So kufika third year, manze, kufika third year, I think kufika 3.1, hiyo time pesa zote zenye nilikuwa nimesave, so nilikuwa na save cash, so nikaamua kubeba, nikasema, "Let me take them, nipeleke kwa, niweke kwa M-Pesa," because I wanted to pay fee. Bro, nilikuwa kwa barabara, wezi walinihanda, nikaibiwa pesa zote, simu, nilibaki tu na saa kwa mkono, everything, savings zote. So nilikosaga venye naweza lipa fee, rent, kila kitu. Maisha ikafika mahali ikakuwa ngumu. So by the time nilikuwa napata salary ya next, Ili niende nilipe fee nini, hiyo time registration ya units ilikuwa ishapita. So venye registration units ilikuwa imepita, there's no way I could register for the units of 3.1. We nikabaki nimekwama, ikabidi ni postpone 3.1. So kufika 3.2 nikaanza kulipa fee pole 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 pole. I remember that time nikaombaga dad pesa, akapataga 6,000, na that time fee ni 27,000. So nikakujaga nikalipaga the first, nilipanga how much? 12,000. So alipea 6, nikaongeza 6, nikalipa 12,000. So nikaanza hivi hivi masomo pole pole hivi. So kuanza, there are two or three things zenye zilifanyika kwa job. Although na nikasimamishwa job, then nilisimamishwa kazi na sikuwa nimaliza kulipa fee. So kuomba mzazi pesa ya fee, mzazi alikuwa tuna 4,000 pekee, na sijalipa rent. Ikabidi nilipe rent. So nimelipa rent na sina fee. Nikakaa, nikakaa, sikuwahi rudi kazi, sikurudishwa kazi. So kukakaa kama 3 weeks hivi, wale watu wote mpaka ule mtu mwenye alifanyanga nikarudishwa home juu ya job. Nikasikia fununu wote walirudishwa home, wengine walishikwa wakapelekwa Kilimani, mara walikuwa wanataka kuangusha kampuni, like they did so many bad things. Even the guy mwenye aliinsistigi ati mimi nimefanya sijui whatever whatever, akatokanga. Nilisikia tu fununu, jamaa akaendaga home, wakarudishwa hivyo. So kwa hivyo ndio maana nasema usifanyie mwenzako mabaya, juu malipo ya duniani inakuanga hapa hapa duniani. Wewe una insist, unasema huyu anafanya hivi, anafanya hivi, kumbe you are the victim, you are the one who is doing it. Don't be a reason for another person to go home, another person kuishi maisha ngumu. So venye nilirudi home nikakaa, nikakosa fees, nikashindwa cha kufanya, sikumalizanga fee. So man, maisha ikakuwa ngumu, sikumaliza fee, nikakaa home. Sikuendaga home, nikakaa tu kwangu. So nikakaa, nikakaa, I didn't have fees. Ikabidi niende shule nijaze ile form ya kufanya special exam baadaye nikimaliza kulipa fee. Ikabidi hivyo. Shule walikataa nifungulia portal, lazima ulipe fee. So mambo, so ikakuwa hivyo. So guys, why am I saying this? I want you to understand that you should know that people are really suffering outside here. Macomrades wanapitia shida. Sasa for example, the government has increased fee without thinking that kuna wale watu wenye wako na maisha chini, kuna wale wako maisha katikati, middle class, lakini kuna upper class. Upper class will be able to afford these school fees, but now the lower class and maybe and the middle class, how will they afford these school fees? And I want to address this. Mr. President, wherever you are, wakati una increase fees for the students, know that wengi wanaacha shule. I want to be honest with you. So many cases, I've had so many cases, different schools around the country in Kenya, many students wameacha shule. Lecturers know that, every school knows that students wanajoininga penye wenye wanajoin, maybe hata wakijoin wakiwa 100%, wanafikanga third year wakiwa maybe 40%. They all know this. It's so painful. So what I want to say that the students should be respected, man. And then thank you for watching. Remember to subscribe. Please help me Share this video. Let's subscribe to reach at least 1,000 subscribers in YouTube. Just click there and subscribe. Thank you for watching. Until next time.